Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Umuhimu wa kupunguza ama kudhibiti uzito mkubwa wa mwili. Yawezekana itaonekana ni jambo la kawaida watu wakiigana, mwenzangu umepunguza na mimi naona ni vyema nikapunguza, lakini pasipo kujua faida za kuufanya mwili wako kuwa na uzito wa kawaida, ama kwa wale ambao uzito wao tayari umepitiliza kulingana na jinsi walivyo, endapo atafanikiwa kuupunguza uzito, hizi hapa ndizo faida zake. Moja, kuwa na muonekano mzuri. Ijapokuwa sio kila mtu mwenye uzito mkubwa huwa anakuwa na muonekano mbaya, lakini walio wengi hujikataa jinsi ambavyo huonekana. Mbili, kupunguza matatizo ya viungo hasa maeneo ya miguu. Watu wengi wenye uzito mkubwa wameripotiwa wakilalamika sana, wamekuwa wakisumbuliwa sana miguu. Tatu, kuepuka kuwa na muonekano wa kizee. Katika jamii yetu tumeshuhudia binti mdogo mwenye miaka 10 na kitu, kutokana na kuwa na umbo kubwa sana, si ajabu hata kaka yake ama dada yake mwenye miaka 20 na kitu au 30 na kitu ukasikia akamwamkia. Watu wa namna hii huonekana wakubwa sana, lakini hiyo yote ni kutokana na kuwa na uzito mkubwa, kuwa na umbo kubwa ambalo watu wanashindwa kumweka katika kundi gani. Nne, kupunguza kasi ya magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano presha, kisukari, kansa, matatizo ya moyo, figo, matatizo ya ugumba na pia swala zima la upungufu wa nguvu za kiume. Tano, faida nyingine ni kulala usingizi mnono, usingizi mzuri. Lakini jinsi uzito unavyozidi kuongezeka, hata wakati wa kulala huwa shida sana. Na ndio maana tumeshuhudia uzito wa mtu unavyoongezeka, hata mambo ya kukoroma na matatizo mengine huanza taratibu. Sita, huufanya mwili uwe na nguvu, kwa sababu mzunguko wa damu na utendaji wa mwili kiujumla huenda vizuri vile ambavyo inapaswa kuwa, na ndio maana humfanya mtu awe ni mwenye nguvu vile inavyopaswa kuwa. Faida ya saba, huongeza hali ya kujiamini. Faida ya nane, hupunguza maumivu ya kichwa. Faida ya tisa, hupunguza msongo wa mawazo. Faida ya 10, huongeza kasi katika utendaji wa kazi. Hapa kunakuwa hakuna tena masuala ya kusinzia sinzia katika kazi. Faida ya 11, hata ladha ya chakula huimarika zaidi. Hivi hujaisikia mtu ana pesa, mavyakula yamejaa ndani, lakini kila anapojaribu kula hana uwezo, kwa sababu ladha ya chakula hicho ishapotea. Sasa kwa nini uhangaike yote hiyo? Fanya namna ili uweze kuupunguza mwili. 12, huongeza uwezo wa kumbukumbu. Hapa tunajionea masuala kusahau sahau tena yanakuwa hayapo. Unaweka sehemu kitu mwenyewe, unaanza kumlaumu mtu mwingine. 13, hupunguza utokaji wa jasho mwilini. Inafika kipindi jasho la mwili limezidi, unatembea na mapafyumu, unatembea na madeodorant, unatembea na leso za kufuta hilo jasho, unashindwa hata kuwahagi watu. Hii inakuwa ni shida sana. 14, hupunguza safari za kuwaona madaktari. Mara leo tatizo hili, kesho miguu, Kesho kutwa mapigo ya moyo. Ukishakuwa mtu mwenye uzito wa wastani, matatizo yote hayo utakuwa umeachana nayo. 15, katika suala zima la fasheni, utavaa nguo yoyote utakayoitaka. Walio wengi wenye miili mikubwa wanajikuta muda mwingi wanavaa nguo pana pana ili miili yao ionekane vizuri. 16, na mwisho kabisa, mtu yeyote aliyedhibiti mwili wake, aliyeupunguza uzito, haoni tabu kutembea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kifupi, anakuwa sio mtu mvivu mvivu, na kutembea huko kunakuwa hakuna gharama tena. Tofauti na mtu mwenye mwili mkubwa, hata pale anapotamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni lazima awe na pesa ya usafiri, ili mradi asichoke sana katika safari yake hiyo. Waweza kuupunguza uzito kwa mazoezi ama kwa kula vyakula muhimu ambavyo vitakufanya uwe katika hali unaoipenda, unaoitaka. Tembelea vituo vya afya ambavyo vipo karibu yako ili uweze kupata ushauri utakaokufaa. Usiishie kusikia na kusoma mtandaoni, kwani si kila anayetoa ripoti za afya katika mitandao anakuwa na uelewa mpana kuhusiana na masuala mazima ya afya. Asante sana kwa kunisikiliza.